Lakini nichukue nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Spika kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwa jiji la Mbeya. Mimi nimekuja sana Mbeya. Nikiwa katibu mwenezi nimecheza sarakasi nyingi Mbeya. Mbeya ninayoijua na Mbeya sasa hivi ni tofauti kabisa. Na huu ni ushahidi kwamba Tulia anatosha na chenchi inabaki. Lakini wakati Tulia Trust inaanzishwa, nadhani katika watu wa mwanzo mwanzo kabisa kuja nilikuwa ni mimi. Tulikuja tukaenda kucheza ngoma. Ilikuwa Tulia Traditional Dances. Tukacheza ngoma Tukuyu nadhani. Na baadaye nikaja hapa kwenye marathon. Na leo nilikuwa namkumbusha spika, wakati huo alinidanganya. Akaniambia tukimbie ni kidogo tu hapo, tunakimbia hivi tunarudi. Sasa unajua mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi, waziri wa michezo wakati ule. Kwa hiyo nikaanza kukimbia, alafu nikaona hatufiki. Namuuliza mbona hatufiki? Akasema unajua kwa sababu umeshaanza na kamera zipo huwezi kurudi, inabidi tuende. Tukakimbia mpaka tukamaliza kilomita sijui 13, milima na mabonde, alafu nikaumwa wiki mbili. Baada ya hapo nikaanza mazoezi. Kwa hiyo hawezi tena kunidanganya. Lakini tulipokuja nililiona jambo hili na tulifanyia Sokoine, lilikuwa kubwa. Halafu nikawa namwambia una hakika hili jambo litaendelea? Maana nilikuwa na wasiwasi. Maana hizi trust funds hizi wakati mwingine zinakosa usimamizi mzuri na hasa nidhamu ya kuisimamia na kuhakikisha inafanya yale yaliyokusudiwa. Mwanzoni watu wao wanaanza wanatoa fedha, baadaye wanakimbia, wanaona humu kuna upigaji, kuna nini. Uwezo ambao umeonyeshwa leo nilikuwa namwambia umewezaje? Maana mimi nazijua na naomba nisizitaje, zilizoanza na Tulia Trust zimekufa, lakini Tulia Trust imeendelea. Hongera sana sana sana. Halafu inaendeshwa na vijana wadogo sana. Nimeona vijana hapa wadogo kabisa, na mimi nadhani ni jambo zuri. Kwa hiyo la kwanza nikupongeze Mheshimiwa Spika, umetuonyesha mfano mzuri kwamba kumbe kukiwa na nidhamu ya usimamizi, kusimamia malengo na tukawaamini vijana wakafanya kazi, bila shaka mambo yanakwenda. Hongereni sana. Lakini nina hakika kwamba trust hii imeendelea kwa sababu pia wanambeya mnaibariki, mnaiombea, mnaiunga mkono. Endeleeni kuunga mkono. Nina hakika ukipita mtaani ukatafuta mambo, maisha yaliyoguswa na mfuko huu ni mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuunga mkono na kumwombea aliyebeba maono ya huo mfuko aendelee kuwepo, na wajumbe waendelee kumkumbuka, mambo yaendelee kuwa sawa sawa.